Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hakuna mtu ambaye yuko juu ya nani sheria kwenye nchi hii, hayupo. Hii nchi inaendeshwa kwa miongozo, kanuni na taratibu zake. Nimekerwa sana. Nimekerwa sana na kitendo cha unyanyasaji wa wafanyakazi mnaofanya katika hii na kiwanda chenu. Na ninakikemea, naomba kisifanyike tena. Taratibu nimeshatoa zifanyike na ziwe sawa sawa. Nitatembea, nitakuja tena hapa. Wafanyakazi wafanye kazi katika hali njema, na wafanya biashara wanaolima huko akija hapa wauze vizuri. Kwa nini mnafanya nani mnada? 3,000, 5,000, 2,000, 3,000, 3,000, 5,000 ndio nini hivyo? Akalima naye huyu miti aone kazi yake.
Anaita betting.
Betting ndio kitu gani hicho? Eh? Betting ndio kitu gani? Nisisikie tena swala la nani hapa betting. Yaani nikisikia mtu kapiga betting hapa, kamata weka ndani. Kama Bwire. Ukisikia habari ya betting hapa, mtu kapiga betting kwenye kiwanda chochote kile cha mbao na miti, kamata weka ndani. Huyo ni mhujumu uchumi. Anahujumu nguvu za wananchi. Betting ndio kitu gani? Wekeni miongozo na taratibu za kuweza kununua hizo mbao na miti katika njia nzuri. Msifanye namna hiyo.
Naomba mkuu niwasilishe.
Unikusanyie kwa muda wako, utaniambia umewakusanya lini ili nije kuzungumza nao kwa tafadhali sana. Kwa sababu kuna changamoto kubwa sana kutoka kwa hawa wakalimani, namna ambavyo wao wanavyoelekeza hawa Wachina kufanya kazi na Watanzania wenzao. Kwa hiyo kama kuna sehemu tutakuwa tunakosea, kwanza ni kuto kuwawajibisha pia hawa wakalimani, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya makusudi ya kwanza kuto kuwaelewesha hawa kitu gani ambacho kinatakiwa kifanye. Lakini cha pili, nyinyi mnafahamu sheria nyingi sana za nchi hii na taratibu mnazielewa zaidi, lakini watu wanapolalamika mnawasikia, na uzuri wanaolalamika ni Watanzania wenzenu. Unashindwaje wewe kumwambia huyu, wewe bwana, mimi ninachokwambia ndio kinachotakiwa, na kama hafati angalia namna kwenda kwenye sheria. Tutaanza kuwajibisha nyinyi kabla ya hao kwanza. Unanielewa? Kwa sababu kuna kesi mbili tatu zimeshakuja pale kwa nani kwangu ofisini. Mchina anasema yeye hajui kwa sababu hajaambiwa. Mkalimani wake hajawahi kumwambia kwamba hicho kitu hakifanyiki. Lakini hao wanafanya makusudi kwa sababu hakuna nchi ambayo inaendeshwa bila taratibu, hazipo kuanzia nchi yao. Kwa hiyo whether anajua Kiswahili ama hajui Kiswahili, anatakiwa kwenda kunakohusika ili aweze kupewa taratibu. Lakini wanapokwenda kupewa vibali hawa kwa ajili ya kufanya kazi, kuwekeza TIC, wanapewa taratibu na miongozo yote. Wakishafika huku sasa wanakutana na nyinyi watu kati ambao mnakuwa mna roho zenu za hivi kwa wenzenu, mnawagandamiza wenzenu kwa sababu ya hawa. Kwa tutakuja tuongee darasa refu sana. Mtanikusanyia hawa watu. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Wewe uyameze yote alafu utamwambia kwa sababu mimi tena.